Karibu tuzungumze na LENNY KISU atueleze tu amejiandaje kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans. Unakumbuka huyu ndiye aliyeshindilia msumali wa goli la pili kule Mbalali mkoani Mbeya kwenye mechi yao ya kwanza, Young Africans akipigwa goli 2-1. Lenny, habari yako?
Salama tu.
Mzima?
Mzima.
Kwema?
Kwema kabisa.
Vipi? Tueleze tu maandalizi kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Young Africans.
Maandalizi kwa ujumla timu yetu ya IHEFU tumejiandaa vizuri. Uongozi wetu, walimu, wachezaji kwa ujumla tumejiandaa kuja kukabili Yanga, na hisi kesho Mungu atatusaidia, tutaonesha ubavu wetu pia.
Ubavu wa mara nyingine tena.
Mara nyingine tena.
Tuambie tu maandalizi haya pengine mmezingatia vitu gani hasa, kwa sababu mlishacheza na Yanga na mkawafunga.
Maandalizi ni yale yale tu, hamna maandalizi mapya zaidi ya kujiandaa uwanjani. Sisi tumejiandaa uwanjani na hisi kila kitu kitaonekana.
Mmekuja mmechelewa, nadhani mazoezi mmefanya tu leo katika uwanja huu. Pengine hii haiwapi hofu kwamba kesho inaweza kuwa tofauti?
Hatujachelewa, si maandalizi tumefanya toka tuko nyumbani. Hapa tumekuja kushtua tu mili. Maandalizi tushamaliza sisi.
Young Africans wameahidi mechi ya kisasi hapo kesho. Pengine utakuwa ni mchezo wa namna gani kwenu nyie kama wachezaji?
Anawaambia mpira sio ugomvi, mpira sio kisasi. Sisi tulimaliza nyumbani, tunakuja kucheza tena kutafuta pointi tatu. Sisi hatuna kisasi, hatuna nini. Kama wenyewe wana kisasi ni wao, sisi tunakuja kucheza mpira.
Watu wanakuzungumza sana Lenny ambaye ulishindilia msumali wa pili kule Mbalali. Pengine tueleze hapo kesho, je, vipi kwa upande wako?
Tumuombe Mwenyezi Mungu, yote anaweza kutokea, yote anaweza akafunga. Naweza nikafunga mimi akafunga mwingine. Cha msingi tunataka pointi tatu.
Pengine morali kwa wachezaji wenzako ikoje?
Morali wewe mwenyewe umeiona, kila mtu ana morali, kila mtu anaitaka mechi. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu yote atakayopangwa awakilishe timu.
Kwenye mchezo wa kwanza kuna mchezaji wowote kutoka Young Africans alikuwa anakusumbua, pengine unamhofia kesho?
Hapana, wachezaji ni wale wale, hakuna aliyokuwa ananisumbua, mpira ni ule ule tu.
Wameongezeka sasa hivi kuna wawili, Mudathiri kwa upande wa kiungo, lakini Musondo kwa upande wa ushambuliaji. Mmezungumza pia nyewe kama wachezaji kwa ongezeko hili, pengine tukawaona kesho uwanjani kwa upande wa Young Africans.
Nimesema wachezaji ni wale wale, uzuri wao ubaya wao ni ule ule. Kwa hiyo sisi tunakuja kuonesha uwanjani, hatuwezi kuzungumzia upande wao, tunazungumzia upande wetu sisi. Tumejiandaa salama kwenda kuwakabili Yanga.
Kuna tahadhari yoyote mnaingia nayo kuelekea katika mchezo wa kesho?
Hatuna tahadhari yoyote, wachezaji sisi tumejipanga, tuko salama kabisa.
Inaonekana kama Ihefu hujiamini sana tangu muifunge Young Africans.
Mchezaji au timu lazima ijiamini. Timu imesajili vizuri, ina wachezaji wazuri, kwa nini tusijiamini? Tunajiamini kwa sababu kila mtu anaonyesha kipaji chake uwanjani.
Tuma pengine uambie neno lolote mashabiki wa Ihefu.
Mashabiki tunawakaribisha watusapoti kwa mechi ya kesho. Wote walioko Dar es Salaam, walioko mikoani, wawe nyuma yetu, watusapoti, watupe moyo, watushangilie ili tuzidi kuwaumiza tena Yanga hapo kesho.
Ili
Tuzidi kuwaumiza Yanga hapo kesho.
wapi?
Taifa.
Kesho.
Kesho hiyo.
Lenny unawaumiza watu.
Kesho hiyo Taifa wataiona. Tunawaumiza kesho tena.
Lenny, rudia hapo sijasikia.
Tunawaumiza tena Taifa.
Hebu au Yanga.
Hapa hapa, hapa hapa Taifa Yanga.
Wewe kesho na goli lako?
Inshallah Mungu akijalia.
Wewe uko kwa kwamba umeshamzoea sana hivi Diarra, unamchunguliaje tu hivi?
Mwanzoni nimesema wachezaji ni wale wale, uwezo ni ule ule. Tunazidiana tu, yule yuko Yanga, hawa wako IHEFU.
Hizo ni ule mnazidiana.
Wale
Pengine atuambie malengo yenu sasa nyie kama timu mkizungumza kwamba mnakwenda kwenye mechi za mzunguko wa pili na ni za mwishoni kabisa. Kile ambacho kilipandwa kinamwagiliwa na mavuno yanapatikana mwishoni mwa msimu.
nahisi hilo uongozi ndo wanajua, ila sisi kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa, tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tupo nafasi ambayo sio nzuri sana, ila inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kesho tunaanza ligi upya tena.
Mnaanza na Yanga leo?
Tunaanza ligi tena.
Leni, mbona kama unawataka wao kila siku?
Wao kina nani?
Yanga unasema mnaanza kesho, kama mnaanza nao?
Kesho tunaanza ligi tena upya. Tunaanza ligi kesho upya.
Jamani, maneno ya LENNY KISU hayo kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, sio mimi.
Taifa hapa. Taifa tunaanza nao kesho ligi hapa.
Nitakutafuta baada ya mchezo wa kesho.
Inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Ni LENNY KISU mchezaji wa Ihefu akijinasibu hivyo kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Yeye ndo aliyefunga goli la pili kwenye mchezo ambao Ihefu waliibuka na ushindi wa goli 2-1 pale Mbalali mkoani Mbeya. Zaina Mohamed hapa nyuma ya kamera, Bruno Kalolela.